Uchaguzi katika kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati, jumuiya za ukanda wa maziwa makuu pamoja na jumuiya za kimataifa zikiwemo Umoja wa Ulaya AU wamemaliza mkutano wa siku 4 jijini Dar es Salaam uliokuwa ukijadili namna nchi za jumuiya hizo kuendesha chaguzi zilizo huru, haki na wazi ili kuepuka vurugu nyakati za uchaguzi. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kufunga mkutano huo, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi nchini Tanzania, Jaji Jacob Mwambegele, amesema mkutano huu ni muhimu katika kujenga na kudumisha misingi ya demokrasia ya kuendesha chaguzi zilizo huru na kuaminika ili kuepuka vurugu katika nchi.
Vurugu wakati wa uchaguzi na namna ambavyo tume za uchaguzi zinaweza kufanya ili kuepusha kutokea kwa vurugu hizo. Washiriki kutoka katika baadhi ya nchi ambazo zimewahi kufanya uchaguzi katika mazingira ya vurugu waliwasilisha uzoefu wao na kuainisha hatua ambazo walichukua.
Baadhi ya wadau kutoka katika jumuiya za kimataifa wamesema nchi nyingi hususan katika Afrika zinaingia katika migogoro hasa nyakati za uchaguzi kutokana na chaguzi kuendeshwa kwa njia zisizokuwa za uwazi, huru na kidemokrasia.
One of the pillars for having a stable region is to have free, fair elections. In this regard, it's also needed to have democratic practices in our region.
Conducting credible and inclusive elections that reflect the will of the people is not only vital to democracy, but is also essential for development and for human rights.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.